Ni siku nyingine tena tunamaliza juma la pili katika mikutano yetu ya Injili na tunaenda kuanza wiki ya mwisho. Somo letu la leo lenye kichwa kinachosema tumaini katika pumziko. Tumaini katika pumziko. Tuombe. Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi, tunakushukuru tena kwa nafasi ya upendeleo ambayo umetupatia masaa haya tunapokwenda kujifunza, ukatufundishe ili kila mmoja anayesikia maneno haya akaelewe, kila mmoja anayesikia maneno haya akapate tumaini, ili wote tuweze kupata wokovu. Ndivyo tuombavyo na kuamini kupitia jina lako Yesu, amina.
Amen.
Tumaini katika pumziko. Tumaini katika pumziko. Asubuhi tulikuwa tunaangalia kuhusiana na namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotoa maelekezo ama amri zake, na hizi amri kimsingi mwanadamu ndiye anatakiwa azifuate, na muumini yeyote yule ambaye anamtafuta Mwenyezi Mungu na haja ya moyo wake aweze kuifahamu kweli, lazima atatembea katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Na tuliona ya kwamba maamrisho hayo yalidumu kwa manabii wote, yalidumu kwa manabii wote. Hakuna nabii ambaye alikuja akaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Tukaona kuna amri 10 tu ambazo Mwenyezi Mungu aliziandika mwenyewe. Jioni ya leo tutaangalia amri ya 4 kwa mujibu wa vitabu vitakatifu, Kutoka sura ya 20 aya ile ya 8 mpaka aya 11. Aya ya 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala mgeni wako wala mnyama wako. Aya 11.
Maana kwa siku sita,
Maana kwa siku sita
Bwana alifanya mbingu na nchi
Bwana alifanya mbingu na nchi
na bahari na vyote vilivyomo,
na bahari na vyote vilivyomo,
akastarehe siku ya saba.
Akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato na kuitakasa. Kwa hiyo sababu ya watu kuikumbuka siku ya Sabato, Mungu aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba, ambayo maandiko matakatifu inataja hiyo siku ya saba ni Sabato takatifu, tena ni Sabato ya Bwana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya kwanza na ya pili mpaka aya ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya kwanza na ya pili na ya 3. Tembea.
Imeandikwa, basi mbingu na nchi zikamalizika,
Ndio. Basi mbingu na nchi zikamalizika, na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote, Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Ndiyo. Kwa hiyo siku ya saba ambayo kwenye kitabu cha Kutoka inaitwa ni Sabato, Mungu alibariki na kuitakasa. Baada ya kufanya uumbaji wa siku sita wa kila kitu kilicho katika dunia, Mungu alibariki siku ya saba, alipumzika siku ya saba. Qurani sura 11 aya ile ya 7 naye inaeleza wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kwa siku sita. Qurani sura 11 aya ile ya 7. Tembea.
Anasema, na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Ndiyo, na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita.
kwa siku sita, na arshi yake ilikuwa juu ya maji.
Kwa hiyo Qurani inaeleza vizuri ya kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kwa siku sita. Lakini sio hiyo tu haya, kwenye aya ya sura 32 aya ya 4 pia inaeleza wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kwa siku sita.
Ndio.
Qurani sura ile ya 32 sura Sajda aya ile ya 4.
Aya ya 4 anasema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Ndiyo, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
na vilivyomo ndani yake
na vilivyomo ndani yake
katika nyakati sita
katika nyakati sita.
anazozijua Mwenyezi Mungu.
Natosha. Lakini ukisoma Qurani sura ya 7 aya 54 naye inaeleza wazi ya kwamba uumbaji ulikuwa kwa siku sita. Qurani sura ya 7 aya ile ya 54.
Ndio. Anasema, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi
Ndiyo, aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita,
kwa siku sita, kisha akatawala juu ya arshi yake.
kisha akatawala ama akastarehe. Kwa hiyo Biblia iko vizuri ya kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kwa siku sita, siku ya saba akastarehe. Qurani inaeleza pia Mwenyezi Mungu aliumba kwa siku sita. Twendeni polepole ila kwa uhakika. Msomaji wangu, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na mmiliki wa Sabato ni Mungu mwenyewe.
Ndio. Amina.
Kitabu cha Marko sura ya 2 aya 27 na 28. Twende polepole ila kwa uhakika.
Imeandikwa, akawaambia, Sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Ndiyo, Yesu akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Ehe, ndiyo, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu yeyote anaishi katika Israeli, Sabato ilifanyika kwa ajili yake. Watu wa Misuna, Sabato ilifanyika kwa ajili yenu, na Sabato mmiliki wake ni muumbaji mwenyewe. Ezekieli sura ya 20 aya 12, alafu utaipiga aya ile ya 20, lakini anza aya ile ya 12, kitabu cha Ezekieli sura ya 20 aya 12. Tembea.
Imeandikwa, tena naliwapa Sabato zangu
Ndiyo, tena naliwapa Sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
wapate kujua kuwa mimi Bwana
wapate kujua mimi Bwana niliwapa Sabato zangu.
mimi niwatakasaye.
Muumbaji anasema na aliwapa Sabato zangu. Soma aya 20.
20 nasema, zitakaseni Sabato zangu,
Ndiyo, zitakaseni Sabato zangu,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo Sabato ya muumbaji, manabii wote ambao waliishi kwenye Israeli walitunza Sabato, walitunza amri za Mungu. Jana tuliangalia kuhusiana na Nabii Ibrahima, tukasoma kwenye kitabu cha Qurani sura ya Al-Baqara sura ya 2 aya 124 ikatuambia kwamba alitunza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Tukasoma pia hata kusoma Qurani sura ya 2 sura ya Al-Baqara hiyo aya 213 inaeleza wazi hata Adam pia alikuwa katika huo msimamo wa kutunza maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini sio hivyo tu, tuliangalia jana na asubuhi tulipita kwa ufupi, tukaona ya kwamba hata Mtume Daudi, hata Isa bin Mariam alitunza Sabato.
Amina.
Siku ya Sabato ni siku ambayo manabii wote waliitunza. Sasa hii Sabato inafanyika kitu gani? Sikilizeni wapendwa, siku ya Sabato inafanyika nini? Siku ya Sabato ni siku ambayo Ibada inafanyika kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Korani sura ya 7 aya 163, lakini anza kitabu cha Isaya, anza kitabu cha Luka sura ile ya 4 aya 16. Biblia inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo Yesu Kristo alikwenda ibadani siku ya Sabato, lakini pia hata manabii wengine waliitunza Sabato, maana Mungu aliwaambia siku ya Sabato ni kusanyiko takatifu. Kwenye Mambo ya Walawi sura ya 23 aya 3, Mungu anawaambia wazee wetu wa zamani ya kwamba siku ya Sabato itakuwa ni kusanyiko takatifu. Lakini sio hivyo tu, hata kwenye kitabu cha Isaya sura ya 66 aya ile ya 23, naomba msomaji usome Isaya sura ya 66 aya ya 23.
Biblia inasema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Ndio, na itakuwa mwezi mpya na hata mwezi mpya,
na sabato hata sabato, wanadamu wote
Sabato hata Sabato, wanadamu wote
watakuja kuabudu mbele zangu,
watakuja kuabudu mbele zangu, asema.
asema Bwana.
Kwa siku ya Sabato wanadamu wote wanakwenda kuabudu kwa Muumbaji.
Amen.
Siku ya Sabato ni siku ambayo ibada inafanyika.
Amen.
Korani sura ya 7 aya 163. Naomba msomaji unisomee.
Inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Ndio. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Watu wa mji huo walipokuwa wakiivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Ndio. Ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
wafanye ibada tu.
Kwa hiyo siku ya Sabato ni siku ya kufanya ibada.
Amen.
Amen.
Lakini pia kuna siku kabla ya Sabato, maana katika maandiko matakatifu Sabato inatunzwa jioni mpaka jioni, kwa mujibu wa Uumbaji sura ya kwanza. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utaona siku kabla ya Sabato, Biblia inaita hiyo siku ni siku ya maandalio, na siku baada ya Sabato inaitwa siku ya kwanza ya juma, kwa mujibu wa Luka sura ile ya 23 aya 54.
Biblia inasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Ndio. Ehe. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya maandalio.
na sabato ikaanza kuingia.
Kwa siku kabla ya Sabato inaitwa siku ya maandalio. Watu wa Mungu wa zama zile waliambiwa siku hiyo wafanye maandalizi kwa ajili ya Sabato. Na siku ambayo Yesu alikufa, siku hiyo inaitwa siku ya maandalio. Kwa hiyo siku kabla ya Sabato inaitwa siku ya maandalio. Soma aya inayofuata hapo hapo kwenye Luka 23:54. Soma aya 55 na 56.
55 anasema, na wale wanawake waliokuja naye kutoka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
Ndio. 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 Ndio.
Na siku ya Sabato,
Na siku ya Sabato, baada ya siku ya maandalio, siku ya Sabato. Ina maana siku kabla ya Sabato inaitwa siku ya maandalio. Biblia inasema wale wanawake waliokuja kumwona Yesu siku ya Sabato,
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
ndio walistarehe. Iliamriwa wapi? Tangu mwanzo. Hiyo siku baada ya maandalio inayofuata ni siku ya Sabato. Kwa hiyo siku kabla ya Sabato inaitwa siku ya maandalio. Siku baada ya Sabato inaitwa siku ya kwanza ya juma. Kitabu cha Luka hapo sura ya 24 aya ya kwanza hata ilipofanyeje? Luka 24 aya ya kwanza, tembea.
Anasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakileta manukato walioweka tayari.
Ndio. Hata siku ya kwanza ya juma. Ndio. Inatosha. Kwa hiyo siku baada ya Sabato inaitwa siku ya kwanza ya juma, ila siku kabla ya Sabato inaitwa siku ya maandalio. Kwa nini siku baada ya Sabato inaitwa siku ya kwanza ya juma? Kwa sababu siku ya Sabato ni siku ya saba ya juma. Kwa hiyo siku itakayofuata hapo itakuwa ya kwanza kwa mujibu wa maandiko.
Sabato ni siku ambayo manabii walifanya ibada. Sasa swali linakuja, hii siku ni lini? Hii siku ya Sabato ni lini? Qurani tafsiri ya Baruani sura ya 16 aya 124, polepole ila kwa uhakika. Hii siku ya Sabato ambayo manabii walifanya ibada, ambayo inataja kwamba wacha Mungu wa zama za mwanzo walifanya ibada ni lini? Qurani sura 16 aya 124, tafsiri ya Baruani. Tembea.
Anasema
Ndio. Qurani sura 16 aya 124.
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Aya isome aya.
Aya inasema hakika siku ya Sabato
Ndio. Hakika siku ya Sabato inatosha.
Jumamosi.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi. Kwa Qurani tukufu inataja siku ya Sabato Jumamosi, ambayo manabii walifanya ibada hiyo siku ya Sabato. Qurani sura ya 4 aya 154 inataja pia Sabato ni Jumamosi.
Ndio, ndio.
Qurani sura ya 4 154, tembea.
Inasema na tukaunyanyua mlima juu yao
Ndio. Na tukaunyanyua mlima juu yao na hao Mayahudi kwa kufanya agano nao la kufuata Taurati, na tuliwaambia
hao Mayahudi kwa kufanya agano nao la kufuata Torati, na tuliwaambia ingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama kama mnarukuu.
ingieni lango la mji wa Shamu hali ya kuinama, ndio wakapiga.
Wakapinga. Na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi.
Na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taazima ama amri ya Jumamosi.
Ndio.
Hiyo hiyo aya 154, soma fafanuzi yake, maana Qurani kuna baadhi aya ina sherehe yake, kipengele C.
Inasema na baada ya kutua katika hiyo miji
Ndio. Baada ya kutoka katika hiyo miji na vijiji vya Shamu,
na vijiji vya Shamu, waliambiwa waiadhimishe siku ya Jumamosi
waliambiwa waiadhimishe siku ya Jumamosi
kwa kuifanya ni siku ya ibada tu,
na kuifanya siku ya ibada.
si siku ya kufanya kazi.
Kwa hiyo Qurani tukufu inataja Jumamosi siku ya ibada.
Amen.
Qurani sura ya 7 aya 163.
Ndio, ndio.
Irudie tena.
Inasema na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Ndio. Waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ndio wasifanye kazi
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja, ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
wafanye ibada tu Jumamosi.
Ndio,
Amri ya 4 katika maandiko matakatifu. Aya zaidi ya 5 zinataja Sabato. Nisomee Korani sura ile ya 2 aya ya 65 na 66, pia inataja Sabato Jumamosi, ambayo manabii waliadhimisha kuwa ni siku ya ibada.
ndio.
Korani sura ya 2 sura ya Al-Baqara juzu ya 2 aya 65 na 66.
Inasema kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo.
Ndio. Kwa hiyo tukaifanya adhabu. Aya 60 ngapi nimesoma?
65.
Ndio.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
katika amri ya kuiheshimu
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadharalifu.
Ndio. Wale watu wa zama zile, Korani inataja kwamba waliovunja Sabato waliambiwa wawe manyani madhalilifu, waliovunja Sabato takatifu ya Bwana.
Ndio,
Lakini some Korani sura ya 4 aya ile ya 47 inataja Sabato Jumamosi.
ndio.
Korani sura ya 4 aya ile ya 47.
Anasema enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni.
Ndio. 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 Inatosha, inatosha. Na hiyo aya ukiendelea kusoma inataja Sabato Jumamosi. Kwa hiyo katika Qur'an tukufu kuna mafungu ama aya zaidi ya 5 zinazotaja Sabato Jumamosi kuwa ni siku ya ibada. Kuna aya moja tu Katika Qurani tukufu inayotaja ibada ya Ijumaa. Ukisoma surati Fatiha mpaka surati Nasi, hakuna aya nyingine ndani ya Qurani inayotaja Ijumaa ila ni moja tu ambayo imetaja katika surati Jama sura ya 62 aya 9 ya 10 na 11. Hiyo ndio inataja ibada ya Ijumaa. Lakini katika aya zingine zote zilizosalia ndani ya Qurani tukufu zinataja Sabato Jumamosi, zinataja ibada Jumamosi. Lakini sio hivyo tu, hata ukisoma lugha ya Kiarabu utaelewa ya kwamba Sabato Jumamosi, maana Waarabu wao siku wanazihesabu hivi. Siku ya Jumapili wao wanaita jamu ahadi. Neno ahadi maana yake moja. Kama ni msomi, hata ukisoma sura Ikhlas sura 112 inasema kul walau ahadi. Ahadi maana yake ni moja, maana yake kul sema, kul walau ahadi, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Neno iliyotumika hapo ni ahadi, na Jumapili inaitwa jamu ahadi. Kwa hiyo jamu ahadi maana yake moja ama kwanza. Lakini siku ya Jumatatu inaitwa jamu ithna, ndio inayotengeneza 20 hiyo. Siku ya Jumanne inaitwa yamu thulatha, ndio inatengeneza 30 hiyo. Siku ya Jumatano inaitwa yamu arba, arba maana yake 40, inayotengeneza 40. Siku ya Alhamisi inaitwa jam khamisi, ndio inayotengeneza 50. Siku ya Ijumaa inaitwa jam jama, ambapo baadhi ya watu wanafanya ibada hapo. Lakini siku ya Jumamosi wanaita jam sabiti, yaani sabiti maana yake Sabato. Yaani huwezi kupingana na Sabato katika Qurani tukufu. Ukisoma itakupeleka siku ya saba kwa mujibu wa muumbaji wa uumbaji ni Sabato, ambayo Qurani inataja siku hiyo ni siku ya ibada tu.
Amina.
Tofauti na hapo hamna siku nyingine. Wewe nikupeleke kitu kidogo kwenye Qurani inayotaja aya inayotaja ibada ya siku ya Ijumaa kwenye Qurani nzima ni moja tu. Na kama kuna ubishi juu ya hiyo, mtu mmoja aje hapa tuoneshe aya tofauti. Qurani sura ya 62 aya 9 ya 10 na 11. Hiyo ndio inayotaja siku ya Ijumaa, na Qurani imeeleza vizuri kwa nini watu wafanye ibada siku hiyo. Nisomee Qurani sura ya 62 aya 9 ya 10 na ya 11.
Inasema, enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala
Ndio, enyi mlioamini, kukiazimiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, enendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu.
Fanya hivi ni bora kwenu.
Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Hiyo ndio aya inayotaja ibada ya siku ya Yamjama. Tofauti na hiyo, ukisoma sura zote ambazo zimepatikana kule Maka ambazo zinaitwa Maki, hakuna aya nyingine. Na hiyo sura inaitwa Madan, maana hizo ndio sura ambazo zimepatikana ikiwa kule Madina. Tofauti na hizo aya, hamna aya yoyote ndani ya Qurani tukufu inayotaja kwamba kuna siku nyingine ya ibada tofauti na Jumamosi. Sura Jama sura ya 62 aya 9 na ya 10, moja tu katika Qurani tukufu. Na kwa nini hiyo aya? Naomba nisomee hapo kwa ufafanuzi wake, sitaki niingize sherehe yangu mimi. Qurani yenyewe jifasiri. Soma fafanuzi ya aya ya 9 na aya ya 10 hapo hapo chini kwenye sherehe yake. Sababu ya hiyo ya ibada ya mjama ni nini? Qurani sura 62 aya ya 9 na ya 10. Soma.
Inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi.
Ndio. Kwanza hiyo siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu sio siku ya Sabato.
Ndio.
Hiyo siku ya Sabato kazi inafanyika. Kwa hiyo inasema hivi, siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi. Ehe.
Kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu, wanaambiwa ukifika wakati wa kusali wende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa.
Ndio. Wanaambiwa waende wakasali, Kwa nini? Kwa sababu hiyo sio siku ya Sabato.
Ndio.
Na sababu ya hiyo haya ni nini? Maana juzi kipindi tunashughulika na surati Nisai aya 157 niliwaambia ukitaka uelewe angalia hata muktadha wa hiyo aya. Naomba nisomee hiyo hapo hapo kwenye sura 62, unisomee fafanuzi ya aya ya 11. Sababu ya hii aya kushuka ni nini? Na kwa nini waumini waambie hivyo? Maana alikuwa anahutubia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa kule mjini Madina, na sababu yake ilikuwa ni nini? Naomba nisomee hiyo aya sura ya 62 fafanuzi aya 11.
Inasema walifanya makosa siku moja,
Ndio. Siku moja walifanya makosa waumini, ndio.
wakatoka baadhi yao,
Wakatoka baadhi yao na mtume anahutubu, basi wanalaumiwa hivi.
na mtume anahutubu, basi wanalaumiwa hivi: haifai mtu kuondoka katika jambo la heri.
Yaani ilikuwa ni siku moja kipindi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Anatoa hotuba, baadhi ya waumini waliokuwa pale walikuwa wanasikiliza, baadhi yao walikuwa wafanyabiashara, baadhi yao walikuwa ni wafugaji na kadhalika na kadhalika. Sasa kipindi anahutubu walikuwa wanaona shughuli zinaendelea, biashara zao zinakuja, wakaondoka.
Ndio.
Na ndio maana wakaambia, enyi mlioamini, kukiazimiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, enendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Hiyo haivunji taazima ya Jumamosi. Hiyo maana yake ni kwamba matumizi maishani, inapotokea heri siku yoyote watu waende, wasipuuzie. Sabato Jumamosi. Soma Qur'an tafsiri ya Ahmadiyya ukurasa wa hiyo Qur'an tafsiri ya Ahmadiyya sura ya 62 aya ile ya 9 na ya 10, utasoma ufafanuzi yake paragrafu ya pili kwenye aya ya 10, ya 11, 12, fafanuzi yake ndio hiyo hiyo aya.
Inasema sala ya kwanza ya Ijumaa Mtume alisali Madina katika mtaa wa Banu Salim bin Auf,
Sala ya kwanza ya Ijumaa, Mtume alisali Madina katika mtaa wa Bani Salim bin Auf,
akatoa hotuba na akasali
akatoa hotuba na akasali rakaa ngapi?
na rakaa mbili.
Rakaa mbili. Ndio Ijumaa ilianzia. Malizia hiyo fafanuzi.
Na toka siku hiyo kawaida hii ikaendelea.
Na toka siku hiyo kawaida hii ikaendelea. Na nyinyi wapendwa, tusikilizane vizuri. Sisi wenyewe tunafahamu katika manabii ambao wametaja kwenye Qurani tukufu 25 wale na moja ya siku tulioangalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni wa 25. Manake ni kwamba kama yeye ndiye alianza kusali Ijumaa, manabii wengine walisali Sabato.
Ndio
Sabato katika Qurani inajifunua waziwazi, na hii manake ni kwamba watu wasiache siku ya Ijumaa, wasiache siku ya Jumamosi wakaitukuza Qurani peke yake, wakaitukuza Ijumaa peke yake. Soma Qurani sura ile ya 16 tafsiri ya Baruani aya 124 fafanuzi yake. Hiyo aya inaeleza wazi kwamba Sabato ni Jumamosi na watu wasitunde tu Ijumaa wakaacha Jumamosi. Qurani sura 16 aya 124 fafanuzi yake ndio,
inasema wala sio kuitunza siku ya Ijumaa
wala si kuitunza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Kwa hiyo Qurani inataja wazi, sio tu kuitunza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi. Utakuwa unakwenda kinyume na Qurani tukufu. Sabato ni Jumamosi kwa mujibu wa maandiko, tofauti na hapo hamna. Jumaa ni siku ya sita ya juma kwa mujibu wa vitabu vitakatifu. Labda mtu mmoja aje aeleze kwamba Jumamosi sio Sabato kwa mujibu wa Qurani, lakini Sabato kwa mujibu wa Qurani Jumamosi, na manabii wote walifanya ibada siku ya Sabato. Ndio maana mmetuona hapa leo tukiwa tunafanya ibada. Tofauti na sura ya 62 aya 9, Ijumaa haipo ndani ya Qurani, tofauti na hiyo aya moja tu imesema tunacha njama na sababu yake ni hii. Jumapili pia imeelezwa ndani ya Qurani, ni siku ambayo imeingizwa tu kwenye mwaka wa 321. Chukua Qurani tafsiri ya Ahmadiyya ukurasa wa 345 katika sherehe inaeleza namna ambavyo Jumapili imeingizwa, nayo sio siku ya ibada. Sio shughulika sana, maana mwalimu wangu atakuja kuelezea. Qurani tafsiri ya Ahmadiyya ukurasa wa 342, kubadilisha kwa sabato ya Kiyahudi kutoka Jumamosi kwenda Jumapili ni upagani. Soma hicho kipengele.
Inasema Jumapili kufanywa Sabato ni upagani.
Ndio, Jumapili kufanya sabato ni upagani, nayo
Kubadilishwa kwa Sabato ya Kiyahudi
kubadilisha kwa sabato ya Kiyahudi
iliamrishwa katika amri 10
iliamrishwa katika amri 10 toka Jumamosi kuitia Jumapili pia ni jambo la kipagani.
toka Jumamosi kuitia katika Jumapili pia ni jambo la kipagani. Mfalme Konstantino kabla hajaingia Ukristo alikuwa akimwabudu Apollo, mungu jua.
Mfalme Konstantino kabla hajaingia Ukristo alikuwa akimwabudu Apollo, mungu jua.
Ingawa aliingia Ukristo, muhuri wake ulidumu kuwa na chapa ya Apollo
Ingawa aliingia Ukristo, muhuri wake ulidumu kuwa na chapa ya Apollo, ndio, ndio,
na uliandikwa kwa jua asiyeshindika, rafiki yangu.
asiyeshindikana, Ndio.
Konstantino hakwenda kinyume na dini ya jadi
Konstantino kwenda kinyume na dini ya jadi
Konstantino hakwenda kinyume na dini ya jadi yao iliyopendelewa sana na watu.
ndio, Ndio.
Kwake yeye jina la Kristo ilikuwa fani ya Mungu jua.
Kwake jina la Kristo ilikuwa fani ya Mungu jua.
Makanisa ya kipagani
Makanisa ya kipagani aliyaweka imara, ndio, ndio, Siku ya Jumapili.
aliyaweka imara, yakiendesha ibada zao na kanuni zao siku ya Jumapili.
Kama tulivyokwisha sema,
Hiyo ni Korani. Siku ya Jumapili kama tulivyokwisha sema,
ndiyo ilikuwa akiabudiwa jua,
ndiye alikuwa akiabudia jua ama Apollo, mungu mkuu wa Warumi, ili kuwaheshimu Warumi.
mungu mkuu wa Warumi, ili kuwaheshimu Warumi waabudu jua.
Ndiyo,
Konstantino asingefanya jambo zuri zaidi kuliko kuifanya hiyo hiyo Jumapili ya wapagani iwe sabato ya Wakristo, nayo imedumu hata leo.
ndiyo, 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 Imedumu hata leo. Kwa hiyo Korani tukufu, Sabato utakutana naye aya zaidi ya 5, utakuja kwenye Korani tukufu zinazotaja Sabato Jumamosi. Aya ya Jumapili ni sherehe hiyo ambayo tumeisoma, ambayo inataja wazi ilikuwa ikiabudiwa Mungu jua. Aya ya Ijumaa ni ile surati Jama sura ya 62 aya ya 9 ya 10 na 11. Tofauti na hapo hamna aya nyingine inayoadhimisha ibada ya siku ya Ijumaa ama Jumapili, ila kwenye Korani utakutana na Sabato. Sabato. Manabii wote walitunza Sabato, wacha Mungu wote wataitunza Sabato. Nisomee kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 aya ya 9. Watu wa Misuna, jioni ya leo tunawapendekezea pumziko liletalo tumaini.
Ndio.
Unapokuwa mtunzaji wa Sabato, wewe ni kiashiria cha mcha Mungu, maana utafuata maelekezo Mungu aliyatoa.
Amen.
Waebrania sura ya 4 aya ya 9.
Imeandikwa, basi imesalia roho ya Sabato
Ndiyo, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
kwa watu wa Mungu.
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Amina.
Tofauti na Sabato hamna. Nikimsoma Isa bin Maryam mama Yesu alisali siku ya Sabato. Rasulullah naye anaeleza Sabato kwenye Qurani. Ukisoma Musa Sabato, ukisoma Daudi Sabato, manabii wote ngina Yunus au ngina Yahya Sabato. Ijumaa ilianza kwenye mwaka wa 621 kipindi mtume amehamia Madina baada ya kufanya hijra kwenye mwaka wa 621 kutokea Maka kwenda Madina. Kule ndiko Ijumaa ikaanza. Kabla hapo Sabato, na hiyo Sabato itaabudiwa hata mbinguni tukifika. Watu wa Misuna tunawapendekezea jioni ya leo mpokee ili pumziko liletalo tumaini.
Amina.
Maana mcha Mungu wa kweli atadumu katika Sabato, na ndio maana ametuona sisi leo tukiwa tunaabudu siku ya Sabato.
Amen.
Tukiwa tunasimama, weka wimbo. Hali umeshachelewa. Pastor Hamisi, kija mbele kwa ajili ya ombi. Namba yetu ya kuuliza swali 06 24 21 33 71, 06 24 21 33 71. Uliza swali. Tunasoma vitabu vitakatifu. Watu wengi haya mambo hawaelewi kwa sababu tumefichwa katika lugha ya Kiarabu, lakini tuko na ufafanuzi ama Qurani zilizofasiriwa katika lugha ya Kiswahili. Kama una mashaka juu ya hayo, njoo usome mwenyewe hapa, lakini tunataja haya, unaweza ukajihakikishia huko nyumbani, lakini kama utahitaji tufike hata nyumbani, tutakuja pia.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba wa mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo, asante kwa masaa haya ya jioni. Unazidi kuwafunua watu wa Misuna, hata waabuduo Jumapili, hata waabuduo Ijumaa, maana wamefuata miungu ya Waarabu ya Ijumaa, wamefuata miungu ya Warumi ya Jumapili, wamedanganywa kwa wazungu, wamedanganywa kwa Waarabu, wamefungwa kongwe zito. Hata sasa waumini wao wamedanganywa sana. Hata sasa viongozi wao wanapita nyumba kwa nyumba wakihamasisha ushenzi ya kwamba msikuwasikilize hao. Lakini Baba, kwa mamlaka uliyotupatia tunafungua Biblia takatifu na Korani tukufu ya kwamba Sabato ni Jumamosi, Ijumaa ni siku ya kufanya kazi, lakini Ijumaa ni siku ya kuabudu miungu ya Kiarabu.
Hatutawasaidia kusimama siku ya hukumu, bali ni kulishika neno lako na kuliishi. Tunapoelekea kipindi kingine, na nina imani hicho kipindi kitaendelea kufunua sehemu yako ya Sabato. Endelea kuwa pamoja nasi na huku ukiwatia watu wa Misuna nguvu na kutokuamini viongozi wao, bali kuamini maandiko matakatifu, maana katika maandiko matakatifu ndipo watakapokutana na wewe. Asante katika jina la Yesu Mungu wetu mkuu, amina.
Amina. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibuni tena kesho tunapoenda kuanza siku ya kwanza ya juma kwa mujibu wa maandiko, Sabato Jumamosi. Namba ya kuuliza swali 0624213371. Uliza swali, ukihitaji tulijibu kwa mujibu wa Qurani, tutalijibu.
Kwa uwezo wa Bwana tunashinda.
Ukihitaji tujibu kwa mujibu wa Biblia, tutalijibu.
Karibu pokee neno lenye nguvu hapa Biblia, Biblia pekee.
Mungu awabariki. Amina.
Mafundisho, mahubiri kuhusu neno la Mungu ambayo yatabadilisha maisha yako ndani ya chaneli yako pendwa ya Jihusishe Gospel TV, na ijulikane kuwa yuko Mungu.